Mimi DC Mwijaku nimewainspire kujenga gorofa. Uongo kweli? Nimekuinspire. Alikuwa anakaa nyumba ya chini, baada ya kuona DC kajenga gorofa akasema hapana, Mwijaku nipe maelekezo ya gorofa. Amejenga gorofa sawa sawa. Makofi kwake King D. Huyu ni muuzaji na msambazaji wa vipuri namba moko. Ninaposema namba moko naomba muelewe. Namba moko ni namba moja. Leta vifaa vya pikipiki wafanya kazi. Njoni hapa na vifaa vya pikipiki. Nawakumbusha, moja kati ya changamoto nyingi tunapata ni kupata vifaa au vipuri vya pikipiki. King D akasema hilo haliwezi kuwa tatizo tena Afrika Mashariki, kwa sababu yeye ni mzalendo wa ndani. Akasema nakuja na vipuri na taa au vifaa vya pikipiki vitakavyosaidia vijana waliojiajiri wasipate tabu pikipiki zao zinapoharibika. Makofi kwa King D. Na leo ngoja, niliwaambia huyu sio mbabaishaji. Niliwaambia King D mpaka ameamua kuleta bidhaa vifaa vya pikipiki, sio mbabaishaji. Anasafirisha na kampuni mama ya Silent Ocean. Na leo naokota King D 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, twende twende, 11, 12, 13, 14, 15. Leta zote usihesabu. Narudia tena, tuache kupapasa macho, tuache kupapasa macho. Huyu kijana amejipata na siri yake ya kujipata, mizigo yake inafika kwa wakati. Uongo kweli?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kupitia Silent Ocean amekuwa tajiri na msambazaji wa vifaa vya pikipiki namba moja. Waambie watu faida za Silent Ocean, hasa tunaposema ukiagiza hujapoteza.
Faida za Silent Ocean ni kwa sababu nyingi sana. Kwanza nipende kumshukuru CEO wa Silent Ocean ambaye ni Salamu mwanangu sana.
Ni baba yangu mimi ni mtoto wa mwisho kabisa.
Mimi ni brother.
Basi wewe ni ndugu yetu tayari tushakuingiza.
Okay. Sasa kwa maelezo mafupi, Silent Ocean ndo imenifanya mpaka mimi nimejenga gorofa lenye gorofa 4 ambayo ina swimming juu.
Makofi kwake. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wananisafirishia mzigo kwa haraka sana, siku 29 Dar es Salaam, China Dar es Salaam ni siku 29.
Ndio.
Unakuwa ulishapata mzigo wako na unauza, ukimaliza kuuza unaagiza tena. Pia nipende kuwashauri watu wasafirishe na Silent Ocean kwa sababu Simba wa Bahari wana promotion, wana zawadi ya gari Harrier new model, kuna maguta, kuna mashine za kuhesabia hela na kuna nini nimesahau kidogo, lakini zawadi ni nyingi sana.
Ndio. Simba wa bahari. Yes, tarehe 14 tunaitoa. Safe za kutunzia pesa.
Sefu za kutunzia pesa.
Ndio.
Mimi mwenyewe nishashinda mpaka dakika nimeshinda mashine ya kuhesabia pesa.
Ndio. Safi King D.
Nilishazawadiwa juzi tu iliyoisha.
Ndio. Anaitwa King D.
Naendelea kuipongeza Silent Ocean, ni mabingwa wa kusafirisha mizigo Tanzania nzima na dunia nzima.
Ndio.
Kwa Afrika Mashariki wao ndio namba moja. Na mwaka jana wamepata tuzo ya usafirishaji bora.
Hakuna mpinzani. Bora.
Na juzi nimeona wamezawadiwa na mama, wamezawadiwa na mama walipaji wazuri, walipa kodi wazuri.
Ndio. Walipa kodi wazuri. Makofi kwa Silent Ocean.
Toka.
Leo tupo kwa ndugu yangu anaitwa Fashion King. Anaitwa APK. APK Fashion King. Yes. Ni kijana mdogo aliamua kuwekeza kwenye biashara na alijiuliza wapi nitaweza kufanikiwa kibiashara. Watu wakamshauri wakamwambia, ndugu yangu usipepese macho, Silent Ocean atakufanya uwe nguli katika biashara. Huyu leo ndo muuzaji wa viatu namba moja, vya mpira, sendo, raba, kila aina ya viatu. Huyu ndo supplier mkubwa jumla na rejareja. Na leo yuko hapa kama mshindi wa guta. Tutashika naye chini kwenda kumkabidhi guta yake. Maana yake aliamini vilivyo bora. Ndugu yangu APK, huyu ni kijana ambaye ameiamini Silent Ocean. Na Silent Ocean tunaposema sisi tupo kwa sababu ya wafanyabiashara wote. Haijalishi mkubwa, Haijalishi mdogo, tunahakikisha tunatimiza malengo yako. Ndugu yangu APK, hongera kwanza.
Asante sana, asante.
Una neno gani kubwa la shukrani kwa Silent Ocean na Simba wa Bahari? Una neno gani kubwa?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmeonyesha na kuwajali wateja wenu.
Ndio. Ndio.
Kama hivi mlivyoona leo mmefika kabisa ofisini kwangu, nawakaribisha sana na washukuru sana.
Ndio. Ndio.
Asante.
Na kuna wale watu bado wanadhana potofu. Tunaposema siku 28, tunaposema siku 18, tunaposema siku 30, kuna watu hawaamini. Hebu wathibitishie ufikaji wako wa mizigo hapa mara kwa mara.
I say hii kampuni ya Silent Ocean Simba wa Bahari wamekuwa waaminifu sana.
Ndio.
Tumekuwa tukisafirisha mzigo kwa makampuni mengine yalikuwa yanachukua muda mrefu sana, mizigo ilikuwa inachukua muda mrefu kufika ofisini, lakini tulipoingia na kujiunga na hii kampuni ya usafirishaji, I say kutoka China kuja mpaka hapa Tanzania inachukua siku 14 tu.
Ndio. Ndio. Aya! Huyu ni shuhuda. Narudia tena. Huyu ni shuhuda. Kijana mwenzetu APK Fashion, muuzaji wa viatu, sendo, viatu vya mpira, ameweza kutekeleza wajibu wake, akaagiza, akasafirisha na Silent Ocean. Leo hii mizigo yake imefika, akalipia na namba yake ya mzigo ikaingia kwenye draw. Na leo amejinakulia guta, guta litakalomsaidia kwenye biashara zake. Na leo kijana mwenzetu ameshinda. Niko hapa kama balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kutimiza wajibu wangu. Piga makofi kwa Silent Ocean. Piga makofi kwa Silent Ocean. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Niko na Bwana Mbowe. Niko na Bwana Mbowe atasimika mzizi wa kumkabidhi ndugu yangu APK guta ambalo litamsaidia kwenye biashara zake. Ndugu yangu Mbowe, una lolote la kuongea? Weka mic kwa Mbowe.
Bwana APK, hongera sana, na kwa wafanyabiashara ambao bado hamjaagiza, agizeni, lipieni mzigo wenu. Haria bado ipo, tarehe 14 mshindi wa Haria anapatikana. Kwa hiyo APK, hongera sana kwa uaminifu wetu, uaminifu wako kwetu, tunakutakia kila laheri. Hongera sana kwa kushinda guta.
Asante sana, nawashukuru sana.
Na tayari anakabidhiwa guta Bwana APK kama ishara ya ushindi. Hii ni mali yake, ataamua aifanyie nini. Hii ndio Silent Ocean. Mpe koti avae. Bwana Mbowe anampa koti Silent Ocean, Simba wa Bahari. Tunawajibika kwa wafanya biashara. Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean, Simba, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean,
Silent Ocean, Simba wa Bahari, umeonyesha ushirikiano na nilikuwa nasikia kuhusu kushinda. Nilikuwa sijui, nilikuwa nadhani wanashinda au wengine wenye makampuni makubwa, lakini kumbe hata kwa sisi ambao tuko chini tunaweza tukashinda. Tumeshinda guta, tunawashukuru sana.
Silent Ocean.
Muendelee kuwa hivyo na muendelee kuwa na uaminifu kwa wafanyakazi wenu mnaowatumikia. Kweli hii kampuni imekuwa ni nzuri sana, ni nzuri sana. Huduma zao ziko vizuri, kwa sababu zamani tulikuwa tukisafirisha mzigo kutoka China ulikuwa unachukua karibia wiki, mwezi mzima. Lakini kwa sasa hivi
Waambie baba ulivyoteseka, waambie
tulipoanza kusafirisha kupitia kampuni hii, aisee kweli sasa hivi kutoka China mpaka kuja hapa inachukua wiki 2, mzigo unakuwa umeshafika.
raha tu.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee kuwa hivyo, msibadilike, na sisi tunaendelea kuagiza kutuma mzigo kutoka kwenu. Ninachopenda kuwashauri Watanzania wenzangu, muagize mzigo kupitia Ocean, Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Ndio, tuambie. Silent Ocean, Simba wa Bahari.
I say
Na waambie namna gani ulivyokuwa unatesekaga mpaka ukapata bado kidogo upate BP.
nilikuwa nateseka sana. Mzigo ukija bandarini, kwanza nilikuwa nawaza mzigo utanifikiaje dukani. Lakini hawa mzigo ukifika, kwanza wanakuonesha ushirikiano, wanakupigia, wanakutaarifu bana, mzigo wako umefika.
Na wanakuletea kwa haraka sana. Kwa hawa ni watu wazuri sana, ndugu zangu wa Tanzania, tusafirishe kupitia kampuni hii, ni watu wazuri sana.
Ya Silent Ocean, Simba wa Bahari. Mungu akubariki mdogo wangu.
Asante sana.
Wewe una kitu, wewe ni kijana mfano kwa wengine. Silent Ocean! Silent Ocean!
Simba wa Bahari.
Tufanye nani?